Familia za watu sita waliokuwa walinzi wa kibinafsi waliouawa kijijini Masebula, kaunti ya Busia siku ya Ijumaa wanawataka polisi kuwakamata watu wanne wa familia ya mfanyibiashara aliyeuawa kwa misingi kuwa walihusika na mauaji ya sita hao. Aidha, wanataka uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji hayo huku ikibainika kuwa waliuawa kimakosa. Mwanahabari wetu Oko Kusa ana mengi.
Miili sita ya waliouawa Busia ilifikishwa hapa jana usiku. Tangu hapo, jamii na marafiki wamekuwa wakija hapa eneo la Ahero kutizama maiti hizo zilizokatwa katwa. Katika bustani ya eneo la hifadhi ya maiti walikusanyika waliofiliwa. Molina Tieno ni mmoja wao. Mumewe aliyeishi naye kwa miaka 10, William Omondi maarufu Cisco, alikuwa miongoni mwa waliofariki baada ya kushambuliwa.
Kwa Siska aliniambia ati wanaenda kwa matanga na mapolisi pia wako huko. Sasa sijui nini ili happen. Mi kumuona namuona kama ni maiti sasa.
Hapo pia tunaipata familia ya Richard Nick Adera, mhasiriwa mwingine. Babake anaelezea mara ya mwisho walipokuwa pamoja, ambayo ilikuwa siku moja tu kabla ya janga hilo.
Hata vile alikuja, mama yake akampa panga, ati sasa mtoto yangu, nyuma ya nyumba kuna kichaka, nataka unisaidie ufagie. Akafagia huko, akaenda kaoga, akakuja shambani mahali nilikuwa, akanipa shilingi 200. Akaniambia, baba, nilikuja kuona nyinyi na sasa narudi kazini.
Wengine waliopoteza maisha yao na kuleta wingu la simanzi Ahero ni Philip Kwach, Evans Onyango maarufu Toto, David Okeyo Ouma na Elvis Odoyo Otieno maarufu Chief.
Otembe kata wuoyo nyaka sani.
NTV imeng'amua kuwa mmoja wa sita hao alikuwa amepewa kazi ya kutoa ulinzi na mwanamke mmoja aitwaye Masi katika mazishi ya mumewe huko Busia. Ila wakwe za mwanamke huyo walishuku kuwa alihusika na kifo cha mumewe Johannes Okoth.
Alishakujaga ya kwanza, then Cisco akaongea naye akamwambia hata kama tunaenda kwa matanga lazima mapolisi wakue tukipea sister yetu protection.
These were people who were very innocent. Walikuwa very innocent and they had nothing to do with the death of the deceased.
Polisi mjini Busia wanamzuilia Masi huku uchunguzi ukiendelea. Huko Kusa, NTV.